Naitwa Kapteni John Zablon Mshamy, afisa uhusiano, CIMIC Officer wa kikosi cha saba cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kinachohudumu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati chini ya Umoja wa Mataifa katika kamisheni ya MINUSCA kwa mwaka 2023 2024. Jukumu letu kubwa ni kulinda amani na kuweka mazingira salama kwa wananchi wa Jamhuri ya Afrika ya Kati ili kuendelea na shughuli zao za kiuchumi na kijamii. Mimi ni afisa ninayeshughulika na masuala ya uhusiano baina ya kikosi chetu na jamii tunayoihudumia. Wajibu wa timu ya CIMIC ni kujenga na kudumisha uhusiano kati ya kikosi chetu, yaani TANBAT 7, na MINUSCA na mamlaka za jamii, viongozi muhimu wa kisiasa, jeshi la kitaifa, polisi, jamii ikiwa ni pamoja na wanawake na wanaume. Hii inafanywa kwa kuratibu shughuli za kijamii na taasisi au mamlaka mbalimbali za Jamhuri ya Afrika ya Kati na MINUSCA kwa lengo la kuwa karibu na jamii ili kutoa ushirikiano wa kutosha kwa kikundi chetu cha TANBAT 7 cha MINUSCA, mfano kupata habari muhimu zitakazotusaidia kwenye jukumu la ulinzi wa amani. Kushirikiana na mashirika au taasisi nyingine za Umoja wa Mataifa na MINUSCA, mfano UNHCR, WFP, OCHA, UNICEF, Jamii ya Msalaba Mwekundu Afrika ya Kati, Polisi wa Umoja wa Mataifa na ofisi kuu ya MINUSCA hapa mjini Berbérati, katika shughuli mbalimbali kama vile kusafirisha wakimbizi na kusimamia miradi mbalimbali yenye matokeo ya haraka, yaani quick impact projects. Kutoa misaada ya vyakula kwa wahitaji hasa yatima. Nikiwa kama afisa uhusiano wa kikosi hiki, najivunia uhusiano mzuri uliopo baina ya kikosi hiki na jamii, serikali ya Jamhuri ya Afrika ya Kati pamoja na ujumbe wa MINUSCA, kwani unatufanya tuweze kutekeleza majukumu yetu kwa wepesi zaidi na kuendelea kudumisha hali ya amani iliyopo. Jamii ya Afrika ya Kati imeathiriwa sana na mapigano ya wenyewe kwa wenyewe, lakini uwepo wetu umesaidia sana kurejesha tumaini kwa wakazi hawa. Mama Sule Beatrice, mkazi wa kijiji cha Zabo, ni shuhuda.
De la MINUSCA, les Tanzaniens.
Tunashukuru sana kwa uwepo wa vikosi vya MINUSCA kutoka Tanzania, sababu toka wamekuwepo hapa hali ya usalama imeimarika na sasa tunaendelea na shughuli zetu za kijamii kama hapo zamani. Asanteni sana.
Ça. C'est ainsi que je dis merci.
Ili kuifikia na kuwa karibu na jamii, kitengo cha mahusiano yaani CIMIC kinafanya na kuratibu shughuli mbalimbali za kijamii zikiwemo kutembelea viongozi mbalimbali wa MINUSCA, serikali na viongozi wa kijamii yaani machifu, kupeleka misaada ya maji safi na salama kwa maeneo yenye ukame, kutoa huduma za kitabibu bure kama vile huduma ya kwanza, matibabu, kutoa madawa na vifaa tiba kwenye mahospitali na uchangiaji wa damu, kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa usalama na ulinzi wa watu, kutoa misaada kwa watoto, mfano chakula, vifaa vya michezo na nguo, kuhamasisha michezo kwa vijana kwa kutoa vifaa vya michezo, kufundisha ujasiriamali, mfano kilimo kwa vijana na pia utengenezaji wa sabuni, kushiriki shughuli mbalimbali za kijamii, mfano kushiriki ibada na jamii, usafi wa maeneo muhimu ya mji, michezo na jamii, Askofu Denisi wa Kanisa Katoliki mjini Berbérati anasema,
Then when we build the peace,
Tunajua mpo mbali na familia zenu kama walinda amani kwa ajili ya kuja kuziba mwanya wa usalama uliojitokeza kwenye jamii yetu. Tunajua mmetoka katika mila na tamaduni tofauti na sisi, mnaongea Kiingereza na Kiswahili, sisi tunaongea Kifaransa, lakini haitaweza kuathiri lengo la uwepo wenu kwa ajili ya usalama wa watu na ubinadamu. Mmekuja kutoka Tanzania, hii yote ni kwa ajili ya upendo kwa ndugu zenu Afrika ya Kati. Mungu aliumba watu na dini mbalimbali, Wakristo na Waislamu kwa mfano wake, hivyo tupendane na kulinda amani iliyopo. Mungu awabariki sana.
Organizing this visit. And I thank all the staff, all the officers here present. Thank you so much. God bless you.
Nilipoanza kufanya kazi hapa ofisi za MINUSCA Berbérati, najisikia fahari kama mlinzi wa amani kushughulika na matatizo ya Wanaafrika ya Kati. Pia tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha jamii hii inaishi kwa furaha na amani na kujenga ustawi wa jamii bora kwa faida ya kizazi kijacho. Nashukuru uongozi wa kikosi, hasa kamanda wa kikosi hiki Luteni Kanali Joseph Mushiru kwa kuiwezesha timu ya CIMIC kufanya majukumu yake bila kukwama, hivyo kuifikia jamii kubwa ya hapa mkoa wa Mambere Kadei, Jamhuri ya Afrika ya Kati. Asanteni.